Hamna cha kufundishwa mpira hapa. Hilo swala zima ndio hilo hilo.
Ngoja kwanza. Ujue mchungaji sio yeye peke yake na mashabiki wenzake wa nguvu mbili.
Sasa swala nguvu mbili bwana kulisema sana.
Wanashindwa, tulia, wanashindwa kuelewa kwamba kuna wakati mtu akiwa katika ubora wake mpe hizo sifa, kwa sababu ni mpira. Umeelewa? Ukizungumza swala la undugu, hata hawa ni ndugu zetu vile vile, kwa sababu 35 kwa 36 unagundua kwamba tulia basi kwanza,
Sasa tuna undugu na nyie bwana.
Mm.
umeelewa? Sisi 35 au 36 manake wametoka kwenye ubavu wetu. Kwa hiyo hii ndio tawi letu la kwanza, na mpaka sasa hivi katika yani mara nne mfululizo amepigika. Sasa kama wewe ambaye ndio angalau angalau kidogo umeelewa, una nafasi umefungwa mara nne mfululizo, uitegemea Singida akafanya nini?
Mpinzani.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe kocha mwenyewe anathibitisha kwamba yani tumefungwa, yani hana mashaka.
Nakasema tumefungwa goli zuri.
Huyo mwenyewe amethibitisha kwamba mpira wa jana ulikuwa mzuri na Yanga wameshinda kwa haki. Sasa anachokizungumza anazungumza nini? Yaani wewe unatakiwa sikiliza.
Yaani mtaka msifie goli la Pacome.
Nafungua pale Ilala pale Msimbazi Center.
La Pacome ambaye sisi tumewahi kufunga.
Tulia basi.
Huwa amefunga goli kama lile lile.
Msimbazi Center pale nafungua chuo kwa ajili ya kufundisha mashabiki. Kwa sababu mimi ndio semaji la mashabiki. Kwa hiyo nafungua pale
Mm.
Wa Yanga lakini.
chuo.
Unampindua mwenyekiti?
Wa Yanga.
Semaji yule ni mwenyekiti.
Wewe uko upande wa Yanga.
Ah, hiyo mwenyekiti.
Mimi semaji, umeelewa, la mashabiki.
Eh.
Yaani nitafungua pale darasa fulani kuwafundisha mashabiki namna ya kuzungumza. Kwa sababu huyu kila siku kila siku anaingia kwenye mtego.
Kwamba goli la Pacome ni bora kuliko magoli mengine.
Na ndio maana kuna risiti zake nyingi sana.
Risiti lazima
Tangu nimefika hapa mimi sija kupewa risiti kwamba eti kuna kitu nimekizungumza alafu kesho kikanibana.
sasa nyinyi mngewapa kama
Kwa sababu
Kikakurudia.
mafuta.
Mm.
naelewa namna ya kuzungumza. Umeelewa? Sasa namfundisha mchungaji kwamba anapoliendea jambo anatakiwa kwanza afanye tathmini. Sisi wengine huwa tunafanya tathmini ya kutosha sana ili tuweze kuliendea jambo. Sasa hivi anashindwa pa kushika. Maana anasema sijui hawa ni ndugu moja. Umeulizwa kuhusu je, mpira uliuonaje?
Mpira wa kawaida tu, sasa kuna mpira gani za ajabu?
Umeelewa? Yaani katika ligi ambayo mimi nimeona yani michezo mpaka imefikia hapa, hakuna mechi iliyokuwa tamu kama jana. Mimi mwenyewe nilikuwa na ile mechi nilikuwa nashika yani low mkononi. Kwa hiyo dakika za mwisho wale namna walivyokuwa wanatafuta goli. Yaani hawakuwa tu na bahati. Na kwa kifupi mechi ya jana ilikuwa mechi nzuri mno. Na hata akitoka mtu mwingine ambaye hajui kama anachokijua yeye, afu akiulizwa bana hii mechi unaisemaje? Hawezi kusema chochote. Lakini cha mwisho nimueleze tu, Yanga ndio klabu bora Afrika kwa sasa kwa sababu mechi imecheza karibia zote za ligi haijapoteza wala kutoa suluhu. Sasa kwenye hii Afrika labda unitafutie timu ambayo ina rekodi kama za Yanga.
Lakini
Yanga sio kuifananisha na Singida wala wewe nguvu mbili.
sasa.
Bana Nabii Meja amemaliza hivyo. Yanga haipaswi kufananishwa na timu yoyote kwa sasa kwa kile ambacho ameweza kufanya. Kumbuka Young Africans hapo jana wametembea kwenye mchezo wa 8 mfululizo wa ligi wakipata matokeo ya ushindi na hawajaruhusu bao mpaka hivi sasa, wakiwa na jumla ya alama 24, tofauti ya alama 2 dhidi ya Singida Black Stars ambao wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 22, wakati Simba nafasi ya tatu wana alama 19 ikiwa ni tofauti ya alama 5 dhidi ya mtani wao Young Africans ambao wanaongoza ligi, na Yanga na Simba wanalingana michezo wote wakiwa na michezo 8-8, wakati kwa upande wa Singida Black Stars wamecheza michezo 9 wakiwa na alama hizo 22, lakini wakiwa wamefungwa mchezo mmoja na wametoka sare mchezo mmoja. Msimamo kama ambavyo unauona.